Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hii ni siku nyingine ambayo Mungu anaenda kutupa tena fursa nyingine ya kuweza kujifunza maneno yake pamoja na wewe. Na kabla tujaingia katika ujumbe ule ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu siku ya leo, naomba hebu twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu, alafu tukishamshukuru tuingie moja kwa moja katika neno lake. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakubariki tena kwa ajili ya siku nyingine njema. Ninakubariki e Mungu kwa ajili ya wakati mwingine mwema ambao umeufanya kwa ajili yetu. Asante kwa sababu siku ni hii ambayo wewe Bwana umeifanya, nasi tunaifurahia, nasi tunaishangilia, na hakika wema wako na fadhili zako zinatufuata hata siku hii ya leo, nasi tunadumu kukaa katika uwepo wako daima. E Bwana Mungu, unaenda kusema nasi sasa kupitia neno lako. E Bwana, tufungue masikio yetu kusikia, tufungue na moyo wetu kuelewa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Fungua akili zetu e Mungu, ili tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Libarikiwe jina lako Mungu kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Roho ya hekima na ya ufunuo ikapate kutufunika wakati huu, ili Mungu tukapokee kile ambacho unataka kusema na maisha yetu leo tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu, ninakuomba kipekee wakati napolihudumu neno lako kwa watu wako wa thamani, e Bwana, kama ulivyotenda kazi pamoja na wanafunzi wako walipotoka kwenda kulizungumza neno, ukilithibitisha kwa ishara zilizoambatana nalo, kalithibitishe pia na hili neno kwa ishara zitakazokuwa zikifuatana nalo. Mungu, katende kazi na kushuhudu pamoja nami kwa ishara, kwa maajabu, kwa nguvu za namna mbalimbali na magawanyo ya Roho Mtakatifu kama utakavyoona vema mwenyewe siku ya leo. Mungu, ukanipe tena ujasiri wa kunena kwa kunyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu utaenda kujithibitisha si kwa neno lako tu, lakini vile vile kwa uwepo wako na kwa nguvu zako na kwa utukufu wako kupitia broadcast hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sifa, heshima na utukufu, adhama, enzi na nguvu, vyote tunavirudisha kwako katika jina la Yesu aliye hai, na mtu mmoja aseme amen. Leo tunaingia katika sehemu yetu ya 7 ya somo letu ambalo tulianza wiki iliyopita, Jumatatu ya wiki iliyopita, lenye kichwa kinachosema kumtafuta Mungu au kuutafuta uso wa Mungu katika muktadha wa Agano Jipya la Neema. Hapo katikati kwa siku 3-4 hivi tulisimama kuendelea na hili somo ili niweze kurusha masomo ya ibada ya Jumapili iliyopita. Acha hii Jumapili ya juzi, ile nyingine iliyopita. Lakini sasa tena tunaendelea na hilo somo, labda tutakwenda kwa sehemu 2-3 ili tulikamilishe hili somo ambalo tumelianza siku ile ya Jumatatu ya wiki iliyopita. Na katika hili somo tumesema kimahususi kuwa tungependa kujua jinsi ya kumtafuta Mungu katika muktadha wa Agano Jipya, kwa sababu katika hili Agano Jipya la Neema Mungu tayari yuko pamoja nasi na yupo ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo hatumtafuti Mungu ambaye hayupo, tunamtafuta Mungu ambaye yupo, lakini tunamtafuta ili ajidhihirishe katika maisha yetu. Dhana ambayo lazima tuwe tumeidaka mpaka sasa ni tunaposema tunamtafuta Mungu au tunautafuta uso wake, tunamaanisha tunatafuta kumwona Mungu akijidhihirisha, au kwa maneno mengine akijionyesha kuwa yupo miongoni mwetu kwa matendo yake makuu na ya ajabu ayatendayo katikati yetu. Wakati Gideon alipoambiwa na malaika kuwa Mungu yupo pamoja naye na akamwita ni shujaa, Gideon alielewa nini maana ya Mungu kuwa pamoja naye, na akamuuliza yule malaika, kama Mungu yuko pamoja nasi, yako wapi matendo makuu ya Mungu ambayo tuliyasikia kwa baba zetu?
Na hili ndo swali hilo hilo ambalo lazima kizazi chetu kiulize, kama Mungu yuko pamoja nasi, yako wapi matendo yake makuu ambayo tunasoma habari zake katika maandiko, tunasoma habari zake katika historia za uamsho ambazo zimekwepo hapa duniani? Yako wapi yale matendo yake makuu? Kuko wapi kule kuponywa kwa magonjwa? Kuko wapi kule kufufuliwa kwa wafu? Kuko wapi kuokoka kwa watu kwa wingi? Kuko wapi kujazwa kwa Roho Mtakatifu? Kuko wapi kuvunjwa kwa nguvu za giza? Kuko wapi kubadilishwa kwa jamii zetu ili ziweze kuona mambo bora zaidi katika maisha yao? Hiyo hali iko wapi? Sasa tunapoona hizi hali hazipo, zinatusukuma kutaka kuona uwepo wa Mungu ukijidhihirisha, ili hivi vitu vikarejee na kuwa vitu vya kawaida kabisa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideon alijua kwamba Mungu amewaacha kwa sababu kwanza alikuwa hayaoni matendo makuu ya Mungu ambayo alisimuliwa baba zake, babu zake, wahenga wake waliyaona. Lakini vile vile Gideon alijua kwamba Mungu amewaacha kwa sababu adui alikuwa na uhuru wa kufanya vile atakavyo juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 13. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 13. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mstari wa 13, Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Kwa sababu kuna namna tunaelewa kwamba Mungu anapokuwa pamoja nasi kuna mambo ambayo hayawezi yakatupata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatulinda, Mungu anatutunza, Mungu anatuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu? Alimradi Gideon alikuwa haoni matendo ya ajabu ambaye alihadithiwa na baba zake, alikuwa haoni hayo matendo ya ajabu. Kwa Gideon ilikuwa ni ishara ya wazi kwamba Mungu hayupo pamoja nao, na hata kama yuko pamoja nao, basi uwepo wake haujajidhihirisha katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midiani. Ishara ya kwamba Gideon aliona kama vile ametupwa na Mungu au ametupwa na Mungu ni kwa sababu yale matendo makuu ya Mungu walikuwa hawayaoni tena katika maisha yao. Ukiangalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, hebu twende kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 16 na mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 na mstari ule wa 9. Anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Ina maana Mungu anapojidhihirisha katikati yetu, anajionyesha ni mwenye nguvu kwa ajili yetu. Tukishaanza kuona magonjwa ndo yana nguvu juu yetu, ni ishara ya wazi uwepo wa Mungu uliodhihirishwa una shida katikati yetu. Tukianza kumwona adui shetani anakuwa kama ana nguvu juu yetu, shida ni uwepo wa Mungu uliodhihirishwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 14, kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14, na nitasoma mstari ule wa 21, alafu tutaruka kwenda mstari wa 23. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 21 na mstari ule wa 23. Anasema Yesu anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo kama hajidhihirishi, kuna vigezo, kuna masharti, kuna matakwa hayajatimizwa, ndiyo maana hajidhihirishi. Tunapomtafuta Mungu, tunapotafuta uso wake, tunatafuta kutimiza vigezo, masharti na matakwa, Bwana Yesu asifiwe, ambayo tunapaswa kutimiza ili aweze kujidhihirisha. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hajidhihirishi, kuna kitu kinasababisha kuto kujidhihirisha kwake. Saa zingine inawezekana sio kitu kikubwa zaidi ya kwamba hatumwamini. Yaani kitu cha pekee ambacho kinatakiwa ili Mungu ajidhihirishe ni kumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa zingine kuna vitu vinaweza kama vinaendelea katika maisha yetu ambavyo vimepelekea uwepo wa Mungu uliodhihirishwa kupotea katikati yetu. Lakini vile vile ukiangalia kwenye Waebrania 11 na mstari wa 6, Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6, anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo tunapoona thawabu zake zimepungua maishani mwetu, ishu ni kwamba hatumtafuti. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuanze kuziona zile thawabu zikirejeshwa, tumtafute. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4 na mstari wa 8, sehemu A au ya kwanza ya ule mstari. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, sehemu A au ya kwanza ya ule mstari. Anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa hiyo tunapohisi uwepo wa Mungu uliodhihirishwa haupo, ni kwa sababu mara nyingi sio kwa sababu Mungu ndo ameenda mbali. Ni sisi ndo tumeenda mbali. Sisi tumeenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tumuone Mungu tena katika maisha yetu, lazima tumkaribie tena. Lazima tumkaribie tena. Hebu nikuonyeshe kitu kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 15, kitabu cha Luka sura ile ya 15 na mstari ule kuanzia wa 11. Anasema, akasema, na huu mfano Yesu alikuwa anautumia ili kutufanya sisi kumwelewa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vitu vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Kwa hiyo sio baba yake ndo alijitenga na yule mdogo, ila mdogo yule akachukua vitu akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akasafiri kwa nini kwenda nchi ya mbali? Alikuwa anataka uhuru, independence ya kutumia ule urithi. Mara nyingi moja ya vitu ambavyo vinatupelekea kuwa mbali na Mungu, tunapotafuta uhuru wa kuishi maisha yetu nje ya mipaka ya maagizo, sheria, amri na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapotafuta huo uhuru wa kuishi nje ya sheria, maagizo, kuishi nje ya neno la Mungu, mara nyingi tunaanza kwenda mbali bila kujua, tunaanza kusogea mbali na Mungu. Tunaanza kukumbatia matendo ya mwili, tunaanza kukumbatia dhambi, tunaanza kukumbatia udunia. Hivi vitu mtu asikudanganye, hata kama tuko ndani ya Yesu, hivi vitu Vinatusogeza mbali na Mungu. Usichanganye kuto kutengwa na upendo wa Mungu na kuto kutengwa na uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Hamna chenye nguvu ya kututenga na upendo wake, lakini viko vitu vyenye nguvu ya kututenga na uwepo wake uliodhihirishwa. Mungu na dhambi, matendo ya mwili na udunia hawawezi wakakaa pamoja. Yeye mwenyewe amesema tuitoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza, na akasema ndiyo ibada yetu yenye maana. Yeye mwenyewe amesema tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, tupate kujua nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyokubalika na yaliyo kamili. Kwa hiyo tukifuatisha namna ya dunia hii, kufuatisha namna ya dunia hii kunatishia uwepo wa Mungu uliodhihirishwa katika maisha yetu. Yeye mwenyewe amesema tukiwa marafiki wa dunia tumejifanya maadui wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukawa marafiki wa dunia tukaruhusu udunia katika maisha yetu, alafu bado tukategemea uwepo wa Mungu uliodhihirishwa uendelee kuwepo pamoja nasi maishani. Hatuwezi tukaruhusu matendo ya mwili na yakapata nafasi na yakatutawala na bado tukategemea uwepo wa Mungu uliodhihirishwa katika maisha yetu. Hatuwezi tukaruhusu dhambi, uasi wazi wazi kinyume na neno la Mungu katika maisha yetu na bado tukategemea uwepo wa Mungu uliodhihirishwa uwepo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna lazima tuelewe tofauti kati ya uhusiano tulionao na Mungu na ushirika tulionao na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano tulionayo na Mungu ni matokeo ya kazi ya msalaba ambayo tumeiamini. Kazi ya msalaba ambayo tumeiamini. Tunapomwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunafanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni watoto wake, yeye ni baba yetu. Ule uhusiano hauwezi ukavunjika. Hauwezi ukavunjika. Lakini ushirika, fellowship, ukaribu, intimacy pamoja na Mungu inaweza ikavurugwa na matendo ya mwili, dhambi na udunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa Mungu wanapotafuta uwepo wa Mungu uliodhihirishwa, hawatafuti kurejeshwa katika uhusiano wa Baba na Mwana na Mungu. No, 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 no. Wanatafuta kurejeshwa katika ushirika na Mungu, ukaribu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikisoma tena mstari wa 13 anasema, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Sasa maisha ya uasherati ambayo alikuwa nayo huyu mwana mpotevu yalikuwa ni maisha ya uasherati kwa maana halisi ya neno uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uasherati una maana pana kuliko uasherati kama tunavyojua. Unaporuhusu vitu vingine vichukue nafasi ya Mungu katika maisha yako, huo ni uasherati wa kiroho, huo ni uzinzi wa kiroho. Sasa huyu mwana mpotevu au huyu mwana mdogo akaenda nchi ya mbali, akaanza kutapanya, akaanza kutumia urithi wake kwa vitu ambavyo ule urithi haukukusudiwa. Ndio maana ya kutapanya. Anasema alipokwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, naye yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Kwa sababu tunapokuwa mbali na Mungu sasa tunaanza kutumikishwa. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Moja ya ishara ya wazi kwamba Mungu, wewe uko mbali na Mungu ni uhitaji uliokithiri ambao haupati majawabu. Uhitaji uliokithiri ambao haupati Majawabu. Anasema alipozingatia moyoni mwake, alijiuliza maswali, kwa nini napita kwenye hali hii inayopita? Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, mimi hapa ninakufa kwa njaa. Anasema kwamba hata simba watatindikiwa na hata simba vijana wataona njaa, lakini wamtafutao Mungu hawatahitaji kitu chochote chema. Anasema mstari wa 18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Alitambua wazi kwamba amekosea, ndio maana uwepo wa Mungu, ndio maana yuko mbali na uwepo wa baba yake. Yeye ameondoka na kwenda mbali na uwepo wa baba yake. Nasi vile vile tukitambua kwamba tumekosea na tukarudi, tukaacha hiyo namna ya kuishi maisha huru, lazima tutambue kwamba sisi sio mali yetu wenyewe, tulinunuliwa kwa thamani, tulinunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo tumtukuze Mungu katika miili yetu ambayo ni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Yakobo akisema tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Na naamini Mungu anasema nasi katika msimu huu kwa habari ya kumtafuta, kwa sababu huu sasa ndio msimu aliyokusudia kwa ajili yetu kufanya mambo au jambo la kipekee kwetu, lakini ili alifanye atahitaji ushirika wetu kwa njia ya kumtafuta, au ushiriki wetu kwa njia ya kumtafuta. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 26 na mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 na mstari wa 27. Anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Na huyo mmoja ambaye alifanya mataifa yote ya wanadamu toka kwake ni Adam, lakini ukitaka kuwa mahususi zaidi ni Nuhu, kwa sababu kutoka kwa wale wana wa Nuhu, Yafet na wale wana wa Nuhu, ndipo mataifa yote ya wanadamu yalipotokea. Bwana Yesu asifiwe. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa watu ambao wamewekwa kwenye mpaka fulani au mpaka ambao unaonekana wazi wazi kama mipaka ya nchi kama Tanzania, au mipaka ambayo inatengenezwa na lugha wanayozungumza, ambaye sisi tunaweza tukasema mpaka huu ni kwa wale ambao wanazungumza na kuelewa lugha ya Kiswahili. Anasema ili wamtafute Mungu. Amewawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani, ili sasa hao watu wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Hawi mbali na kila mmoja wetu, lakini hatumuoni kwa sababu hatumtafuti. Hatumuoni kwa sababu hatumtafuti. Lakini katika msimu huu tukianza kumtafuta, ataonekana kwetu. Kitabu kile cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na mstari wa 7. Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na mstari wa 7. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwa hiyo yupo, anapatikana, ila ile ajidhihirishe lazima atafutwe. Anasema mwiteni maadamu yu karibu, ili aitike na aweze kufanya katika maisha yetu, lazima aitwe. Anasema mtu mbaya na aache njia yake, mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa kuna vitu katika maisha yetu ambavyo vimepelekea uwepo wake uliodhihirishwa upotee.
katika maisha yetu. Sasa hivyo vitu lazima tumtafute Mungu tuvijue. Kuna vingine tunavijua tayari, lakini kuna vingine katika kumtafuta Mungu, Mungu ataanza kutuonyesha, alafu tutaanza kusema Mungu jamani, na hiki pia. Kama unautaka uwepo wake uliodhihirishwa maishani mwako, na hicho pia ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisoma kwenye Hosea sura ya 10 sasa, Hosea sura ile ya 10, Hosea sura ya 10 na mstari wa 12, anasema jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja, au kwa maneno mengine, hata atakapojidhihirisha na kuonyeshea haki. Bwana Yesu asifiwe. Na huu sasa ndo wakati wa kumtafuta. Hebu nisome andiko moja alafu sasa nianze kukuingiza kwenye practicalities za kumtafuta Mungu. Nianze kukuingiza kwenye uhalisia wa kumtafuta Mungu ukoje? Hebu tuende kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29, tasoma kuanzia mstari wa 11. Yeremia sura ya 29 kuanzia mstari wa 11, tutausoma mpaka mstari ule wa 14. Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Anasema, maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo kuna mawazo ambayo Mungu anayo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hayo mawazo sio mawazo kwa ajili ya mabaya. Kwa hiyo kila jambo baya maishani mwako huwezi ukalitrace kwa Mungu. Mungu ni mwema, amekusudia mema kwa ajili ya maisha yako, na anataka afanye. Mawazo ya Mungu kwa ajili yetu ni mema. Moja ya sababu kwa nini tunamtafuta Mungu, tunamtafuta Mungu kwa sababu kile anachotuwazia Mungu ni chema. Anasema ni mawazo ya amani. Neno amani ni neno shalom, inamaanisha nothing missing, nothing broken. Hakuna kilichopungua na hakuna kilichovunjika. Anasema mawazo ya mabaya wala mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa tafsiri ya Kiingereza anasema to give you a hope and a future, kuwapa ninyi tumaini na mstakabali angavu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma mstari wa 12, hebu nikurudishe kwenye kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 4 na mstari wa 18. Anasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Kwa hiyo maisha yako Mungu ameyakusudia ya ang'ae na kung'aa na kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Asubuhi ilipambazuka maishani mwako siku ulipomwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo, jua la haki, akazuka juu yako kutoka upande wa mashariki kiroho. Anasema, na wale walichao jina la Bwana, jua la haki litawazukia likiwa na kuponya katika mbawa zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao watatoka nje wakirukaruka kama ndama. Haya ndo makusudi ya Mungu, haya ndo mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu. Mungu mapenzi yake ni kutupa vitu vyote kwa wingi, kutupa vitu vyote kwa utajiri, ili tuvifurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi sasa pale Yeremia 29, Yeremia ile 29, tuendelee na mstari sasa ule wa 12. Tulishasoma mstari ule wa 11. Anasema nanyi baada ya kuyajua mapenzi ya Mungu, mawazo ya Mungu. Jamani, nayajuaje mawazo ya Mungu? Nayajua mawazo ya Mungu kwa kusoma neno lake. Kwa kusoma neno lake. Kila kilichoandikwa kwenye neno lake kwa habari ya vitu mbalimbali katika maisha yangu, hayo sasa ndo mawazo ya Mungu. Hayo sasa ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anasema mstari wa 12, anasema nanyi mtaniita baada ya kujua mawazo yake, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nini maana ya kumtafuta Mungu kwa moyo wetu wote? Moyo sio hichi kiungo kinachosukuma damu ambacho kiko kifuani mwetu. Moyo kwa lugha ambayo imetumia asili hapa ni nafsi zetu. Ndani ya nafsi zetu, watu wa Mungu, kuna vitu vitatu. Ndani ya nafsi zetu kuna nia ambayo kwa hiyo tunafikiri. Ndani ya nafsi zetu kuna hisia, emotions, ambazo kwa hizo tuna feel emotion, tunahisi. Na napozungumzia kuhisi, tunahisi kupenda au kuchukia, tunahisi kufurahi au kusikitika, tunahisi kuchangamka au kushuka moyo na kadhalika. Lakini ndani ya nafsi zetu pia kuna utashi ambao kwa huo tunafanya maamuzi. Sasa kumtafuta Mungu kwa moyo wetu wote ni kumtafuta Mungu kwa kuwaza kwetu kote, kwa kuhisi kwetu kote, na kwa maamuzi yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Mstari wa 14, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Restoration. Kwa Mungu atarestore, Mungu atarejesha afya, atarejesha mafanikio, atarejesha ustawi, atarejesha uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Atarejesha vile vitu vilivyopotea maishani mwetu tunapomtafuta na tunapompata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa, kumtafuta Mungu ni kitu ambacho kinaachiliwa ndani yetu kwa namna ya kiu, shauku, hamu na hali isiyotaka kutuachia ya kumtaka Mungu zaidi maishani mwetu. Hicho ni kiashiria kwamba Mungu anakupa signal, mwanangu, mtoto wangu, mtu wangu, nitafute. Kuna kitu nataka nifanye katika maisha yako, lakini nitafute. Mahali sasa pazuri unaposikia hiyo hali, mahali pazuri pa kuanzia kumtafuta Mungu ni kwa kuyasoma maneno yake. Kwa sababu unaposoma sasa, unapoanza kusoma maneno yake, unatafuta kujua hivi, kwani mapenzi ya Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali maishani mwangu ni yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuyasoma maneno yake, tutaanza kugundua tofauti kubwa iliyopo kati ya kile ambacho Mungu anakisema katika neno lake na kile ambacho sisi binafsi tunakipitia au tunakiona kiuhalisia katika maisha yetu. Baada ya kuona hivyo, baada ya kuona hiyo tofauti, tusipotezee ile tofauti ambayo tunaiona. Tusianze kuelezea kwamba unajua haiko hivi maishani mwangu, yani usianze kutumia theolojia potofu kuelezea kwamba haiko hivi ilivyoandikwa kwenye neno kwa sababu hii na hii na hii. Mungu hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 6, Mungu anasema mimi ni Mungu, sina kigeugeu. I change not. Mungu hajabadilika. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ataendelea kufanya hata sasa kile ambacho unasoma habari zake katika neno lake. Katika neno lake wale watu walimwona Mungu akitenda kwa ajili yao kwa sababu walitimiza vigezo, masharti na matakwa yaliyokuwa yanatakiwa yatimizwe katika arrangement ambayo Mungu alikuwa ameiweka pamoja nao, katika makubaliano ambayo Mungu alikuwa ameyaweka pamoja nao. Lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 1 na mstari wa 17, anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hushuka juu kutoka Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kigeugeu wala kivuli cha kubadilika badilika. Kwa Mungu hajawahi kugeuka, Mungu hajawahi kubadilika. Huoni katika maisha yako, huoni katika maisha yako basi unatakiwa kumtafuta ili uanze kuona katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile vile maandiko yanatuambia kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 8 kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi kubadilika. Alafu Mungu sasa hana upendeleo. Warumi sura ya 2 na mstari wa 11, hana upendeleo. Hawezi kufanya kwa ajili ya mtu unasoma habari zake katika Biblia asifanye kwa ajili yako. Hamna kitu special kwa habari ya yule mtu ambaye ilipelekea Mungu afanye kwa ajili yake. Ni kwamba Mungu huyu aliyefanya ni special, lakini yule mtu alijua jinsi ya kujiconnect na Mungu ili Mungu afanye kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona hiyo tofauti usipotezee, chukua hatua za makusudi. Sasa hiyo sasa ikusukume kumwomba Mungu, ikibidi kwa kufunga pia, ili kutaka kuona kile ambacho umesoma habari zake katika maandiko matakatifu na maandiko matakatifu na kutamani kijidhihirishe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuomba huko, muombe Mungu pia akuonyeshe kama kuna kitu chochote maishani mwako ambacho kinasababisha hiyo hali ya ukavu, hiyo hali ya ukame, hiyo hali ya kutokuwa na uwepo wa Mungu uliodhihirishwa, na ukionyeshwa, shughulikia. Shughulikia hilo jambo. Kama ni jambo unatakiwa kuliacha, achana nalo. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa kuvunja ushirika nacho, vunja ushirika nacho. Kama kuna namna maisha ambayo ulikuwa unaishi ambayo unatakiwa kuacha, achana nayo. Lipa gharama unayotakiwa kulipa ili kuona uwepo wa Mungu ukijidhihirisha katika maisha yako. Tutaendelea tena siku ya kesho kwa sababu ya muda tulionao. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kile ambacho umesema nasi kupitia neno lako siku ya leo. Mungu wetu, ukatusaidie tusiwe tu wasikiaji wa hili neno huku tukijidanganya, lakini e Mungu, tukae wasikiaji na watendaji, ili tukaweze kuona baraka kusudiwa ambazo wewe umekusudia kuziachilia katika maisha yetu kupitia neno hili unapoliachilia kwetu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu aliye hai, na mtu mmoja aseme amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama unatamani kuyapokea haya masomo katika akaunti yako ya WhatsApp, labda huyapokei, unanisikilizia labda Facebook au unanisikilizia YouTube, au kuna mtu anayaforward haya masomo kwako na ungependa wewe uyapokee moja kwa moja toka kwangu, tafadhali naomba nitumie message ya WhatsApp, nitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31. Lakini pia kama uko ni jiji la Dar es Salaam na ungependa kushiriki pamoja nasi katika ibada ambazo tunakuwa nazo, karibu ushiriki pamoja nasi. Tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, iko mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Unapofika maeneo ya Posta Mpya, ulizia namna rahisi ya kufika, ulizia shule ya sekondari ya wasichana Kisutu. Katika uzio wa hiyo shule, umo humo ndani ya huo uzio kuna shule ya msingi ya Kisutu. Upande wa shule ya msingi upo ukumbi. Tunakutana kila Jumapili kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Lakini vile vile Jumapili hiyo hiyo kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 4 tunakutana wale ambao tuna nafasi kwa ajili ya kuomba. Kwa ajili ya kuomba. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu, tunaomba kwa ajili ya maono ya huduma, lakini vile vile tunaomba kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Na vile vile kuanzia Jumamosi hii inayokuja, kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, kwa wale wenye nafasi tutakuwa tukikutana hapo hapo kwenye shule ya msingi ya Kisutu, kwenye ukumbi pale, tutakuwa tukikutana kwa ajili ya maombi. Binafsi ninahisi kuna kitu kikubwa Mungu anakaribia kukifanya, na hicho kitu kikubwa kinahitaji kuatamiwa zaidi katika maombi. Na kwa sababu hiyo nimesikia tu msukumo ndani, tuanze Jumamosi hii na kwa Jumamosi zote mpaka Yesu atakaporudi, kuwa na maombi ya kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, tukiomba kwa ajili ya kile ambacho tunahisi katika ulimwengu wa roho Mungu anakaribia kufanya katika maisha yetu, katika jiji letu la Dar es Salaam, katika nchi yetu ya Tanzania, katika eneo letu la Afrika Mashariki, na kwa watu wazungumzao Kiswahili popote pale walipo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafadhali, una nafasi, karibu. Unaweza usio na nafasi ya kuja kuomba kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Labda una nafasi ya kuomba saa 9 mpaka saa 10 au saa 10 mpaka saa 11 au saa 11 mpaka saa 12. Wewe njoo kwa muda ulionao wa kuweza kuja kuomba, njoo tuombe pamoja. Ule muda wa kwako wa kuondoka ukifika, unaruhusiwa kabisa kuondoka, uje ushiriki yale maombi. Hebu tuwe sehemu ya kile ambacho Mungu ataenda kufanya katikati yetu. Natarajia kukuona siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili asubuhi na katika ibada ya Jumapili saa 4:30 mpaka saa 7. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi. Na maombi yangu, dua yangu na shauku yangu kwa ajili yako ni kwamba Mungu akajidhihirishe zaidi katika maisha yako, akajifunue zaidi na ukamuone zaidi katika maisha yako, na akajidhihirishe katika kila nyanja ya maisha yako, na akabadilishe kwa utukufu wa jina lake. Mungu akubariki.